Yes bwana, mchezo umetamatika, mnyama Simba Sports dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Tuko na mdukuzi wa soka Kabwe, tuambie mchezo umeutazama vipi mzee baba?
Simba Sports Club moja kati ya vilabu ambavyo huwa vina make statement always ya kwamba wao ni wababe kimataifa, na ikitokea wanapata matokeo mabaya basi ni bahati mbaya, na kweli always Simba Sports Club huwa hawaangushi watu wao.
Kabisa.
Performance bora, performance nzuri ya kuvutia, mechi ilikuwa na spidi, mechi ilikuwa na kila kitu cha kiufundi ambacho kila mtu angetamani kukitazama, hasa kwa mchezaji mmoja mmoja.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Nimemwangalia leo Morris Abraham baada ya performance ya JKT Tanzania, nikasema atatupa tena ile performance kama alotupa siku ile. Kaka, yule mtoto yule jamani.
Maswali.
Yule mtoto ni hatari sana. Yule mtoto kadiri ya muda unavyozidi kwenda anaanza kunishawishi ya kwamba Luis Jose Miquissone amezaliwa upya kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Honestly speaking, ana kasi, maarifa, uwezo mkubwa sana wa kusoma mchezo na off the ball. Yani timu ikiwa haina mpira ni mzuri sana kuja kuzuia mashambulizi ya wapinzani. So ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana talent kubwa sana, na leo kadhihirisha hilo, performance ya hali ya juu kiukweli. Na sikutegemea kama mwalimu Dimitar Pantev angempa dakika nyingi na dakika za kutosha ili kuonyesha kile ambacho alichokionyesha, lakini kiukweli kitendo cha kumpa tu hizi dakika inaonyesha jinsi gani ambavyo kuelekea AFCON inamtengenezea mazingira mazuri huyu bwana mdogo ya kucheza sasa kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu Miguel Gamondi.
Kabisa.
One of the best player ambao tuko nao hivi sasa Tanzania, kama taifa la Tanzania, ukiacha wachezaji wa kimataifa, kama mchezaji kutoka Tanzania, Morris Abraham ni one of the best. Lakini
Unaweza kusema kwamba kwa sasa Morris Abraham ni janga ambalo limeshindwa kutibika.
bila shaka yote, na ni funzo kwa baadhi ya wachezaji wa kizao, yani wanaopata nafasi ya kucheza kwenye hizi timu kubwa alafu wakaenda kule alafu wakaenda kubweteka. Morris Abraham amepewa nafasi na Simba Sports Club, amejua kabisa hapa bila kupambana, bila kuonyesha performance bora, stoboi kweli. Kaenda kaonyesha performance bora, kapata nafasi na anaitendea jezi ya mnyama haki.
Sasa.
Morris Abraham ni moja kati ya wachezaji bora hivi sasa tuliokuwa nao Tanzania. Mimi nakwambia ukweli. Tena vijana kabisa. Lakini kama haitoshi pia performance ya Jonathan Sowah, kadiri ya muda unavyozidi kwenda, anatuma ujumbe kwa viongozi, kwa wadau wa soka walioamini kwamba Jonathan Sowah akisajiliwa Simba Sports Club hatofanikiwa kwa sababu za kinidhamu, lakini anawajibu uwanjani kabisa.
Mengi.
Yeye anachokifanya Jonathan Sowah ni kuwajibu uwanjani ya kwamba nidhamu haichezi. Simba wamenisajili kwa sababu nina kipaji, I'm the beast, mnyama mkali wa kutisha, ukinipa nafasi na kuweka, na ndicho ambacho alichokifanya Jonathan Sowah.
Kabisa. Na amethibitisha. Sasa.
So kwangu mimi ni moja kati ya wachezaji ambao nilitegemea kwamba atakuja kuperform, na hasa kwenye mechi hizi za kimataifa, na kalionyesha hilo kiukweli.
Sasa.
Nimpongeze sana Jonathan Sowah, na nichukue fursa pia kuwapongeza viongozi wa Simba Sports Club kwa kugundua kwamba hapa katikati kwenye usajili wao walikuwa wanaufanya, walikuwa wanafanya usajili wa ndondokela, wachezaji wa kawaida hapo awali, hasa kwenye eneo la ushambuliaji.
Hapo awali.
Lakini hivi sasa akili na jicho lao lilitazama kweli mshambuliaji sahihi ambaye atakuja kuwapa kila kitu bora.
Sasa.
Mchezaji mwingine ni Suleiman Mwalimu. Katika hali ya kushangaza, watu hawakutegemea kabisa kwamba anaweza akatoka Wydad Casablanca afu akarudi Simba.
Akarudia sure. Watu waliamini amepotea.
Na na kurudi kwake Simba na kitu hawezi kuperform.
Hamna kitu ya.
Lakini mimi ninachopenda ni kitu kimoja. Haanzi, lakini akipewa nafasi kama mchezaji ambaye anatokea sabu, kaka, sote tumeona
Kabisa.
Performance bora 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 sana, kitu ambacho sasa kinampa wakati mgumu sana Steve Desse Mukwala ambaye watu wengi walikuwa wanataka tumseme kama Prince Dube.
Kabisa.
Changamoto ambayo alikuwa nayo Steve Desse Mukwala, aina ya washambuliaji ambao wameletewa Simba hivi sasa ni wa moto mno kuliko yeye.
Kuliko yeye. Wana makali
Simba wana makali kweli kweli.
kabisa.
Yaani kitendo cha kukaa yeye benchi, akimuona Jonathan Sowah anachokifanya pale uwanjani, akimuona Suleiman Mwalimu, anasema kazini kwangu kuna kazi.
Yeye mwenyewe anasema da.
Si vizuri? Kwa hiyo performance bora sana walioonyesha leo hii kiukweli hawa wachezaji, binafsi kwangu mimi superb sana.
Yeah. Sawa sawa sawa. Mdukuzi, no Fabrice Ngoma, no problem. Hatimaye safu ya kiungo imepata tiba ndani ya Simba.
Moja kati ya kitu ambacho Simba walikifanya kwa usahihi sana na walitakiwa kukifanya kwa haraka sana ni kumruhusu Fabrice Ngoma aende.
Kabisa. Wow.
Kwa sababu ya of course mimi binafsi naona hivi, kwa sababu Ngoma kashacheza kwa mafanikio makubwa, Ngoma kashacheza kwa muda mrefu, umri umeenda.
Kabisa.
Simba baada ya mafanikio ya miaka 4 walihitaji kuirebuild team. Huwezi kuirebuild team kwa kuleta wachezaji ambao tayari walishamaliza. Yaani wao walikuwa na wachezaji walishamaliza, sio vizuri eh? Alafu tena ukaenda kuleta wachezaji ambao tayari wanaelekea kumaliza. Simba walihitaji kuchukua wachezaji ambao wana uchu, wana matamanio ya kupata mafanikio, na kweli Yusuf Kagoma ana uchu, Nabi Kamara ana uchu, yule Alassane Kante ana uchu, bwana mdogo Semfuko Chazi ana utu.
Kabisa. Kabisa. Anaonekana
Wachezaji wote ambao wamewaleta Simba kwenye eneo lile la kiungo wana uchu, na ndio maana hata Mudathir nani eti Mudathir Mzamiru Yassin kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza imekuwa ni ngumu.
uchumi. Kabisa, ya kiungo punda.
Si mla vizuri vibaya na watamsahau, na mimi nakuhakikishia ataondoka Simba kwa sababu aina ya viungo ambao wamewachukua hivi sasa Simba ndio aina ya viungo ambao walipaswa kuwachukua kwenye miaka 4 ile ya mafanikio ambayo Young Africans katawala hapa katikati.
Watu washaanza kumsahau. Iliyopita. Kabisa.
Si mla vizuri.
Nakuelewa vema.
Kwa kitendo cha kuwachukua hao wachezaji, kwa mfano pacha ya Nabi Kamara na Yusuf Kagoma, wewe mwenyewe umeona what a performance.
Kweli.
Mimi sikutegemea kama wanaweza kaifunika ile kile kiungo cha nandi cha Petro de Luanda, kwa maana ya kina Beni, unakuja kumkuta wale wakina Jonathan Toro, umeona. Sikutegemea kabisa kwamba wanaweza wakafanya nini, wanaweza wakafunika, lakini kiuhalisia what a performance kutoka kwenye kiungo cha Simba.
Sawa.
Alafu sasa hivi kingine wanachonifurahisha zaidi ni kwamba wameacha kupoteza poteza mpira.
Yeah.
Chini ya Fadlu Davids Simba walikuwa na kasa na mpira, afu kuna muda wanapoteza mpira, back pass nyingi, lakini chini ya Dimitar Pantev Simba wanagusa, wanaachia, wanatembea kwenye nafasi
Pia. Na wakipoteza wanawahi kuretain mpira wao.
vibaya mno, afu wanakimbia sana kwenye nafasi, yani muda wote wanafanya counter press, wanafanya pressing, wakipoteza mpira wako fasta kwenye kureact. Wamekuwa na performance bora sana, wamekuwa katika kiwango bora sana.
Sawa sawa.
Lakini kama itoshi pia ni maneno maneno kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala.
Watu wanaongea sana.
Ujue Elie Mpanzu Kibisawala tangia amefika alisha make statement ya kwamba kuna kitu nataka niwafanyie Simba. Lakini hapa katikati ni kama vile upepo mbaya hivi ulianza kumpitia.
Tia, yeah.
Sio vizuri?
Watu wakasema starehe zimezidi.
Ya starehe zimezidi na nini, of course, lakini pia maneno ni kwamba kuna maneno pia kwamba misumari, unadhani unafahamu mapema sana, vibaya mno.
Maneno yalikuwa mengi kweli kweli. Ah, tayari wanaanza connect dot.
Lakini unaona kaka, baada nasikia ya kwenda Kongo na kurudi hapa katikati, mambo yamebadilika.
Yuko sawa.
Performance bora, alianza kwenye mechi ya JKT Tanzania, lakini mechi tena ya Petro de Luanda ndo kabisa kaonyesha kwamba ile nafasi alokuwepo Pacome Zouzoua pale kama namba 1, naenda kumchallenge.
Yeah. Wow.
Trust me my brother. Na kama ataendelea na hii performance hivi, kama ataendelea na hii performance, kuna eneo ambalo anaweza kaenda kumchallenge Pacome Zouzoua, kwa sababu Pacome Zouzoua ndio level ya mpira wa Tanzania hivi sasa ulipo kwa sasa.
Kwa sasa kitaka kumlinganisha mchezaji, picha inayoanza Pacome Zouzoua.
Ukitaka kumlinganisha mchezaji, picha inayoanza ni Pacome Zouzoua, kama ilivyokuwa kwa Chama.
Yeah, sure.
Kila mchezaji ambaye alikuwa akija hapa analinganishwa na nani? Na Chama. Kwa hivi sasa Pacome Zouzoua
Sura halisi.
ndio sura halisi ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo Elie Mpanzu anaonyesha kwamba nataka niende nikamchallenge Pacome Zouzoua. Kama Pacome Zouzoua ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Young Africans, basi na mimi sasa Ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo performance yake imedhihirisha hilo ya kwamba Pacome kazini kwake pia na yeye kuna nini? Kuna kazi.
Kuna
Kuna mtu anakuja kufanya nini? Kuja kuchukua utawala wake. Kama ilivyokuwa kwa Pacome kwenda kuchukua utawala wa Chama, Mwa Chama kaondoka, sasa hivi utawala wake uko Pacome, ndivyo ambavyo ilivyo pia kwa Elie Mpanzu, na yeye anaenda kuchallenge utawala wa Pacome Zouzoua kwenye mpira wa Tanzania. So mimi binafsi kwangu mimi na enjoy sana napoona mchezaji nilimsifia na nilimuona na nikawaambia wana Simba kwamba huyu mchezaji atakuja kuperform, na kweli ana perform na anaonyesha.
Yeah, sasa naona.
Mimi wana enjoy sana. Na moja kati ya wachezaji hao ambao wana huo uwezo wa kiufundi, ubora, akili nyingi, unaweza ukamtegemea kwenye kila mechi ni Elie Mpanzu Kibisawala, one of the best player tuliokuwa naye kwenye nchi yetu.
Safu ya ulinzi ya Simba kuanzia golini, watu walipata mashaka mara baada ya kusikia Musa Pimpin Kamara hatakuwepo, lakini Yakubu Suleiman kwenye milingoti mitatu pale mbele akiimarisha ulinzi, Rushine De Reuck kwenye eneo la ulinzi. Umeonaje performance yao?
Rushine De Reuck ndo beki bora hivi sasa Tanzania. Yaani unapomzungumzia Rushine De Reuck unazungumzia beki wakati bora hivi sasa Tanzania. Beki ambaye amekamilika zaidi kuliko beki yoyote. Ule utawala ulikuwa unashikiliwa na Ibrahim Abdullah Bacca.
Na kina Jobu pale.
Yeah, of course. Yani, kama pacha ulikuwa ni utawala wa Dickson Job na Baka.
Lakini kimoja
Pacha, ila kimoja mmoja Baka ndo
top.
top defender ambayo tuko naye kwenye nchi yetu. Na sura ya defender, ukitaka kumzungumzia defender bora unaweza kumwangalia nani? Ibrahim Abdullah Bacca, kwa sababu ya daraja ambalo Young Africans waliliseti.
Tengeneza. Lakini ukija kwa Rushine
Lakini Rushine De Reuck ni daraja lingine ambalo amekuja kutengeneza kwenye mpira wetu wa Tanzania. Yaani hakuwa kwenye daraja la Ibrahim Bacca, ila ameenda zaidi ya daraja la beki yoyote Tanzania.
Oh, kwa maana sasa hivi amemzidi Ibrahim Bacca.
Sio tu kumzidi, yani ni daraja lingine.
Sayari nyingine.
Yani ni daraja lingine ambalo kiuhalisia inahitaji mabeki wengine ikiwemo Ibrahim Abdullah Bacca kuweza kufanya nini? Kuweza kulifikia. Ibrahim Bacca ni beki bora. Ni mmoja kati ya mabeki bora tuliokuwa nao nchini kwetu. Lakini ukimwangalia Rushine De Reuck ana kila kitu. Simula vizuri. Kwenye kufanya build up, muangalie akiwa na mpira anafanya nini, vision yake. Muangalie namna ambavyo amekuwa akienda ku intercept matukio. Lakini angalia utulivu na akili yake. Simula vizuri. Anasimama as a leader kwenye eneo lile la backline la Simba. Watu waliamini kwamba akiondoka Che Malone Fondoh basi Simba inaweza ikatetereka.